Tumalize kwanza, tutakuja kufanya maswali.
Yes.
Maswali bosi.
Nadhani kwanza tungepiga picha hizo mbili, afu maswali ndio baada ya maswali tunaondoka.
Tumalize kwanza zoezi letu, tuna maswali.
Haya, sawa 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 sawa.
Kwa hiyo Madam CEO. Kwa hiyo la kwanza ni hii ndio cheki, ule mzizi wa fitna ndio umekatika hivyo. Sasa hii mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi anamkabidhi Adam Mgoyi ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ngoja ni sign basi.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zimeingia. Sawa. Kwa hiyo Mgoyi, na nadhani pia naomba kumtambulisha Mheshimiwa Ramadhani Kailima, alikuja baadaye, nadhani mnafahamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Mr. Mo, ungesogea karibu kwa sababu kule unakuwa wote walio
Yes.
Pole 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 mheshimiwa, pole pole mheshimiwa.
kule unakuwa sogea sawa.
Na kushoto.
Na huku na huku na huku. Rachel, over, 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 over. Show everybody.
Okay, mkitosheka mtasema kama zimetosha picha. Yes.
Tucheke basi kidogo. Safi eh? Yatosha. Asante sana.
Sasa kuna tukio pia la pili la picha. Tumeshinda mataji huu mwaka wa 4, tunachukua ubingwa wa Tanzania, lakini pia tumefanikiwa kutoa kombe la shirikisho. Sasa leo mwenyekiti wa bodi anamzawadia mdhamini wa klabu zawadi ya medali, lakini pia mdhamini atamwambia mwenyekiti wa bodi tunashukuru kwa mambo ambayo umeyafanya, na pia chukua medali yako. Kwa hiyo kwanza utaanza kwa mwenyekiti wa bodi.
Kwa hiyo tu nifanye ufafanuzi, mimi sijapata medali jamani. Eh? Kwa hiyo sasa wanataka kunipa kwa heshima kubwa na taadhima, this is very humbling, very humbling, very humbling kabisa.
Hii ni surprise, yes. Yes. Hii ya ligi kuu mwaka wa 4 mfululizo.
Asante mheshimiwa, nakushukuru sana. Thank you.
Alafu mnafahamu kwamba Mheshimiwa Mgoyi mdhamini anatokea Kigoma na kuna kazi ilifanyika Kigoma kule. Kwa hiyo hii ya shirikisho mwenyekiti wa bodi anamvalisha sasa mwenyekiti wa klabu. Okay.
Mwenyekiti wa klabu.
Sawa, Mheshimiwa Mangungu Murtaza kwa kilo huyu. Yes, anamkabidhi mdhamini za kwamba bwana mdhamini za zawadi yako hii hapa. Kwa ajili ya wadhamini wote nadhani kwa kazi ambayo wametufanyia. Okay.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana. Sasa yes.
Labda tu hujatambulisha makombe yako nyuma.
Waliona wakati lakini makombe yote ya Simba haya wala hakuna.
Mwenyekiti,
Unajua hata kugusa,
samahani, wakati tunazungumza hilo wanaotutazama wajue kinachoendelea.
nasema hata kugusa sijagusa, ile ya mwisho ndio niligusa. Kwa hiyo naigusa. Nilikuwa siko Kigoma, Kwa lakini nataka niguse ile ya Champions League jamani. Hiyo taenda nitaibeba mwenyewe. Asanteni.
Okay, shukrani. Sasa tunashukuru kwa hizo picha. Sasa jamani, tunafahamu protocol za serikali kwenye haya masuala ya ugonjwa ambao umetukuta sasa hivi. Kwa hiyo tutafanya maswali machache. Swali la kwanza, Timzo, ndio umeonyesha mkono lako na Timzo, swali la kwanza.
Kwa faida ya wasikilizaji wetu, pengine mwenyekiti, watazamaji kwa faida ya soka la Tanzania wangetamani kujua kutoka kwako. Wengi wamekuwa wakiona swala zima la mchakato wa uwekezaji likisuasua takriban miaka 3, lakini tukiangalia kwa wenzetu linakwenda fasta, kwa vilabu vingine haina haja kupita. Pengine labda uweke wazi nini hasa ambacho kimepelekea kusuasua kwa muda huo, kama mwenyekiti uweze kuweka mambo yote wazi ili tutoe zile sintofahamu.
Sasa rais wa kujibu umeulizwa, lakini taratibu za serikali.
Unajua kuna taratibu za serikali jamani, na sisi tuko kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tufate sheria, na hiki kitu kilikuwa kipya.
Na sisi tulikuwa waanzilishi wa transformation nzima. Kwa hivyo unajua kukuwa na watu wengi ambao walikuwa hawana experience na hili jambo, ndio maana imechukua muda. Lakini mjue kwamba, narudia kusema kwamba mimi nilikuwa hata sijui hatima yangu ni nini mwishoni, lakini kwa kuipenda Simba nimeanza kuwekeza na sasa hivi nawekeza zaidi. Lakini pia nawapongeza wenzangu, unajua wamefanikiwa, sisi tumeshapata clearance, tunaendelea na mambo yetu. Wenzetu ndio wanaanza mchakato, tunawatakia kila laheri, na wao wafanyikiwe. Lakini pia unajua wenzetu, sisi huwa tunafikiria kwamba thamani ya Simba ni kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa wenzetu wanasema kwamba hapana, tunalingana kwenye hili jambo. Sasa hii mwisho wa mchakato yote itakuja unasikia bana imefika bilioni 45 kwa asilimia 49. Sasa kama wao wanalingana na sisi, basi hiyo bilioni 44, 45 waweke na wao, sio? Sio? Si tunalingana? Na sisi tumeweka, na wao waweke bilioni 45 kwa ajili ya asilimia 49. Kwa mimi naombea kila laheri, lakini kama wanataka kulingana na sisi waweke mpunga pale.
Maswali mawili tu yamebaki. Jamani, mnafahamu sio sisi. Yes. Yes, Sada. Yes. Alafu nitakuja hapo, sawa.
Naitwa Sada Akida, natokea IPP Media, gazeti la Nipashe na The Guardian.
Ndio.
Na swali moja, mwenyekiti wa bodi ya utendaji Simba, umeongea hapo kwamba nyinyi sio wa kufananisha na wengine, lakini tunaona kuna baadhi ya wadhamini wanakuja, wanapokuja wanadhamini timu zote mbili, yaani Simba na Yanga. Je, hao wadhamini wanapokuja wakitaka kudhamini hizi timu mbili, kwa upande wako wewe unawapa nafasi gani hao wadhamini? Na swali lingine la pili kuhusiana na umesema unatarajia au unatamani kubeba kombe la ligi ya mabingwa. Ukielekea kubeba kombe la ligi la mabingwa si kazi ngumu, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa na inahitaji usajili mkubwa zaidi. Je, umejipangaje katika hilo?
Naomba nianze kujibu swali lako la kwanza. Kama nilivyoeleza huko nyuma kwamba sisi Simba kwenye miaka 4 tumerudisha hadhi ya ligi ya Tanzania kutoka 22 mpaka 12, mpaka tumefika pahali wapi sasa tunatoa timu 4. Hii sio mara ya kwanza, na sisi ndio tumeiweka kwenye ramani ya Afrika, na sisi tumewekeza pesa nyingi, tumeleta mwamsho, tumeleta revolution kwenye mpira Tanzania. Leo watu wakiongelea Tanzania they are proud na wanaongelea Simba. Sasa mimi siwezi kukubali kufananishwa kwamba mdhamini anakuja kwangu anampa mwenzangu milioni 1 alafu anipe mimi milioni 1. Hiyo haiwezekani. Kama nilivyoeleza, kwanza sisi washabiki ni wengi kwa tathmini yetu na utafiti wetu, lakini wao pia wana purchasing power. Yaani ukisema purchasing power kwenye Kiswahili ni
Uhimilivu.
sahihi. Kwa hivyo maana yake wanatumia pesa zaidi. Kwa maana yake yule mdhamini anafaidika zaidi kwenye Simba kuliko timu nyingine. Kwa mimi hiyo siwezi kukubali kwamba bana mimi nilipwe sawa na mwenzangu, siwezi kukubali.